Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, kadhalika tukikumbushana na masaili yanayofungamana na mwezi huu wa Ramadhani. Yaqulu subhana dhalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hayo ni maamrisho ya Allah kuhusiana na masala ya hija. Alikuwa akisema kuwapa ufahamu na utaratibu waja wake, kisha akawaambia kwamba waman yu'azzim sha'air Allah, na Muislamu yoyote atakayetukuza matukufu ya dini ya Allah, atakayetukuza alama kubwa za Allah, fa innaha, basi kutukuza kwake huko, min taqwa alqulub, ni katika vitendo vya wacha Mungu. Tukiwa katika Ramadhani, kuna alama kubwa ambayo inafahamisha huu ni mwezi wa Ramadhani. Salatu tarawih, sala ya tarawih, shi'aru au sha'airu Ramadhana, ni katika moja ya miongoni mwa alama kubwa za mwezi huu wa Ramadhani, au ni katika moja ya matukufu ya mwezi huu wa Ramadhani. Wa hiya sababu limaghfirati dhunubi wal khataya. Hii sala ya tarawih ni sababu ya kusamehewa madhambi ya waja na makosa. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Muislamu yoyote atakayesimama kusali swala ya tarawih, atakayesimama Lailatul Qadr hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo kwa Allah, mtu huyo atasamehewa madhambi yake. Kuonesha sala ya tarawih ya sababu limaghfirati dhunubi wal khataya, ni moja ya sala ambazo Muislamu akiwa ataswali atasamehewa madhambi yake. Lakini twaweza kujiuliza, huu msamaha wa kusamehewa madhambi ataupata nani? Haya malipo atayapata nani? Wa hadha al-ajr yanaluha man qama ma'al imami hatta yansarif. Malipo haya ya kusamehewa madhambi atayapata si kila Muislamu, wala hatoyapata si kila mswaliji wa tarawih, bali atayapata yule ambaye akafuata vigezo na masharti. Navyo ni vipi? Amevieleza Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ambapo tunatakiwa sisi tufahamishane na tuambiane ukweli, kwa sababu ni jambo la kiibada, latakikana liwe wazi na watu wafahamu, ili wewe Muislamu upate malipo haya. Fata kanuni hii, man qama ma'al imam hatta yansarifa, upate malipo ya kusamehewa madhambi, ya kuandikiwa umeswali usiku wote, yatakikana uswali pamoja na imamu wako. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul, man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Yoyote yule ambaye Muislamu akaswali mwanzo wa takbira pamoja na imamu swala ya tarawih mpaka imamu akamaliza witiri na ye akamaliza pamoja naye, Muislamu wa aina hii, Ar-Rasulu anasema ataandikiwa mtu huyo kisimamo cha usiku. Kuonesha ya kwamba ikiwa wewe Muislamu unataka kupata malipo haya, ukiswali nyuma ya imamu sawasawa anaswalisha rakaa 23 au rakaa 21 au rakaa zozote, usiswali baadhi ya rakaa alafu ukamwacha imamu anaendelea, kisha wewe ukaondoka nyumbani kwako. Ukifanya hivyo hupati malipo haya. Lakini pia ikiwa utaswali nyuma ya wale wanaoswali rakaa 8 kisha wakaswali witiri 3 ikawa 11, basi fahamu ya kwamba wewe watakiwa uanze rakaa ya kwanza mpaka rakaa ya 11 pasi na kuondoka, malipo haya utayapata. Lakini ikiwa utaswali rakaa chache kisha ukaondoka, malipo haya huyapati. Masala ya kuswali tarawih, ulama wanasema ni masala yana wasaa, kwa maana sawasawa unaweza ukaswali 11, 13, 20, 21, 23 na kuendelea kadiri ya uwezo wako. Lakini misikiti imetofautiana. Kuna ile misikiti inaswali raka 20 na witiri 3, kwa maana 23. Basi ukianza na imamu usiswali rakaa zako 11, eti mimi huwa naswali rakaa 11 alafu ukamwacha imamu wewe ukaondoka, utakuwa umevunja Vigezo na masharti. Man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila, kwa maana ya kwamba utakuwa umekosa haya malipo. Hivyo Uislamu nikapendelea nikufahamisheni, kuna katabia ka baadhi ya Waislamu. Sasa sijajua wana haraka gani na haya masiku machache, anaswali rakaa chache afikisha anaondoka anaenda nyumbani kwake au anaenda katika mihangaiko yake. Wewe bado hujajua thamani ya sala na wala hujajua thamani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lau kama ungejua thamani ya mwezi huu wa Ramadhani, wallahi ungepanga ratiba zako za kutekeleza mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.